Delina anajifunza kusoma. Si rahisi kwa mtoto wa miaka 5. Kiamharik kina silabi 300 zinazoitwa fidels. Mama yake Bi Sion anamsaidia na pia amemwandikia mwanaye kitabu cha kusoma.
I was tired of reading books that were not related to my kids.
Nilikuwa nimechoka kusoma vitabu ambavyo havikuhusiana na watoto wangu.
I wanted them to know about their culture, their history, and also be able to read Amharic fluently.
Nilitaka wajue kuhusu utamaduni wao na pia historia yao. Vile vile waweze kusoma Kiamhariki kwa ufasaha.
Unless they are Ethiopian books, they will never learn to read.
Ni kwa ajili ya kubuni hadithi za Ethiopia kwa watoto wa Kiethiopia. Na hii haimaanishi tu kutafsiri hadithi za Cinderella na Robin Hood katika lugha ya Kiamharik. Sion anataka kuwafundisha watoto wengi kwa kuandika hadithi zinazozingatia kwa ukaribu mambo ya kwao. Miaka 3 iliyopita, Sion alianzisha kampuni ya uchapishaji ya Midako. Imechapisha vitabu 200 vya watoto. Leo nakala 500 za toleo jipya litachapishwa. Ni fursa mpya ya kuwafundisha watoto wa Ethiopia lugha yao rasmi.
So this is a unique system. We just testing it. The main thing is having the child be confident in reading.
Muhimu ni kujenga uzoefu wa kusoma bila woga. Lile la wao kuweza kuifahamu kila silabi, hilo peke yake ni jambo la kutia moyo.
So the fact that they're able to decode each and every fidel is by itself very motivating.
Sion hawezi kuitegemea kazi yake ya uchapishaji kukimu maisha yake. Anafanya kazi kama mshauri wa mahusiano ya umma.
I didn't get into the book business to make profit. People don't read.
Sikuingia kwenye kazi hii ya vitabu kwa ajili ya kupata faida.
The first step is to get readership, then I will think about profit.
Hatua ya kwanza ni kuhamasisha usomaji vitabu. Kwa sasa nina furaha kwa kuwa nauza vitabu vya kutosha na mapato yake yanawezesha uchapishaji unaofuata.
For now, I'm happy that I'm selling books, enough books to make another batch of books. As far as I'm doing that, I'm okay.
Nafarijika kwa hilo.
Ili vitabu vyake viwafikie watoto, Sion anahakikisha swala la kutafuta soko linazingatiwa. Katika jumba la makumbusho la mjini Addis Ababa, matayarisho ya mwisho mwisho kabla ya hafla ya kusoma vitabu yanaendelea.
So I'm going to change now.
Sasa naenda kubadili nguo, nionekane nadhifu mbele ya watu.
If there's going to be any.
Mwishowe ikadhihiri, haikulazimu kuwa na wasiwasi. Karibu wageni wote walioalikwa walifika, na Sion kwa ufaulu mkubwa akavitambulisha vitabu 6 vipya.
This all are Midago books. We're very proud. These are the new ones, the chapter books and the picture books, and these are the tutorial books.
Hivi vyote ni vitabu vya Midako na hivi ni vipya.
So this is 3 years of work, but it's very exciting because this didn't start with this whole thing in mind, you know what I mean?
Ni miaka 3 ya kazi. Inafurahisha sana. Hatukudhani tutafikia hapa. Nina furaha tele.
We didn't think we were going to reach here. So now we're here and I'm very happy.
Lakini wakati wa zoezi la kusoma, watoto ndio wageni waheshimiwa. Hadithi zinapangwa katika mazingira wanayoyajua. Wahusika wana majina ya Kiamharik na wanafanana na wao.
I want my kids to have a hero, to have a role model.
Ningependelea watoto wangu wawe na shujaa, lakini mfano huu mzuri hauwezi kuwa ni wa watu kutoka nchi za magharibi kwa sababu hawana uhusiano nao.
But this role model cannot be people in the West because they cannot relate to that person.
Lakini kama ni Muethiopia itakuwa sawa kwao.
But if it is an Ethiopian role model, they would be like, okay, I can get there because this is my reality.
Nitafika huko. Huo ndio uhalisia wangu.
Sion amekamilisha siku yake iliyokuwa na shughuli nyingi na vitabu vipya vimepokewa vyema. Mwanya wa biashara umefunguka. Shule moja imeagiza vitabu vingi na gharama za uchapishaji pia zimelipwa.